Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tiffah pamoja na Diamond Platnumz.
Sawa sawa.
Kama kawaida bwana, tunavyojuaga Diamond kwa mtoto wake umwambie kitu, na mtoto na yeye kama tunavyojuaga ana mambo mengi sana.
Hata kidogo.
Huyu mtoto tunaweza tukasema kwamba ni talented ya katika swala zima la ku act yuko vizuri.
Yuko vizuri sana. Anajiamini nini, afu kako vizuri sana kiukweli.
So kuna video hapo bwana ambayo Tiffah, mamake Zari Boss Lady ameweza kuipost kwenye akaunti ya Tiffah na ikimuonesha anasema virusi corona ni hatari, au sio?
Sawa. Sana.
Ni hatari sana.
Yeah.
Sasa hebu tuangalie hapo video kwa uchache sana.
Ai, coronavírus tá amarrado em nome de Jesus.
Sasa kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, pakaja Tiffah akaja akaandika kwamba by the way ni mama yake, lakini kwa vile imeandikwa kwa Tiffah basi tunasema Tiffah akasema kwamba stay safe and remember always to sanitize.
Tiffah. Sawa sawa.
Unaona, baada ya kuandika vile wako akaweka hashtag coronavirus. Baada ya kuongea vile bwana, Diamond ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye amekuja na kucheka sana alafu na kusema jamani, kwa sababu ya kitendo ambacho kale katoto kameweza kukifanya.
Kamekifanya.
Kana hisia kali, unajua zile.
Kali sana. Mtoto anajua, mtoto anajua sana huyo.
Yeah. Mtoto anajua.
Hadi la, anajua ukiwa mtoto mjanja mjanja hivi unakuwa unajivunia sana, da, katoto kangu hapa kidogo kako vizuri sana.
Sasa Diamond anasema jamani,
Ndio sikiaga hapo wanaanza kujisifu sa wazazi. Hii nikafuata akili kama za kwangu. Wewe sio za kwangu mimi.
wewe ni za kwangu.
Ha, kuna wewe kwa wewe, kwa unajua zile. Yaani mimi muulize mimi kwa nilikuwa na akili za hivi utotoni, kumbe hamna. Huyu mtoto unakuta ana akili zake mwenyewe na yeye kaongeza na za kwenu kwa mbali, lakini za kwake nyingi, anaanza kuonyesha vitendo ambavyo nyewe mtabaki mnashangaa, ila anaanza kuvutana hizo akili za kwangu kabisa mtoto huyu. Diamond anampenda sana huyu binti.
Huyu hapa akaja akasema katundu kama baba yake.
Muona Diamond ni mtundu totoni. Diamond picha zake utotoni kwa mpole mpole tu nini.
Sasa kwamba Diamond, ye, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda wewe na mtoto wako na wazazi wako insha Allah. Huyu mwingine anasema kwamba anasema beautiful princess jamani. Huyu mwingine anasema kwamba Mungu amsimamie binti yako Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Diamond ye nakupendaga sana. Kwa sababu kwamba Diamond your girl is genius, kwamba binti yako bwana ni ana akili sana. I like you our Simba. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Diamond ye, Mwenyezi Mungu akukinge na husida wewe na mwanao na familia yako. Amen.
Amin.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond ye, mwanao huyo da ni hatari. Kwa sababu kwamba Diamond ye, baba kama baba sio? Kwa sababu kwamba Diamond nasemaje huyu? Umeduaa kama nilivyoduaa. Sema nini? Tiffah ana really talent.
Yuko vizuri.
Kwamba Diamond ye, umeduaa kama nilivyoduaa. Lakini sema nini brother?
Tiffah ana kipaji.
Tiffah ana really talent.
Na mamake pia huwa anasema kwamba mtoto yule ana kipaji kwa sababu anasema kuna vitu ambavyo huwa anavyovifanyaga sio kwamba anamuelekeza fanya hiki, ila ni mtoto mwenyewe anaamua kufanya kitu bila hata kuambiwa. Kwa hiyo unaona kwamba ukiona hivyo je, mtoto kabarikiwa, yuko vizuri, ana kipaji kizuri, kwa manake ni kumwendeleza tu afike mbali zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba she is most talented girl. Anasema please mfungulie T kipindi cha watoto every Sunday. Anasema T ndio anakuza talenti yake. Anasema sikuingiza kwamba sikuingiza kuimba wala kudansi, mtoto mwenye nyota tangu tumboni ana nini? Ana wakupiga hilo. Ana akuwa, hakuna wakupiga hilo, hakuna wakupinga, hakuna wakupinga hilo, au sio?
Kuna kupinga.
So huyu hapa anasema kwamba mtoto ana talent, afunguliwe kipindi pale Wasafi.
Cha watoto.
Wengi washakasema hicho kitu, lakini Diamond bana anaona hamna.
Watapiga hela.
Anaona mtoto wangu bado anatakiwa kumtumia kibiashara, unajua ameishiwa, asivyo ameanza kumtumia mpaka watoto.
Akaanza kumtumia kibiashara. Unajua watu wataanza kumuongea tena ya kwa oh, maana yake yani anaamua mtumie mtoto mpaka Lakini sio mbaya watoto wa kwa mfano mtoto wa Beyonce na Jay-Z juzi kati mwaka huu kumetoka tuzo za Grammy, aliweza naye pia akachukua tuzo za Grammy kwa sababu tukashirikishwa kwenye wimbo wa mamake. Kwa hiyo sio kesi. Kwa hiyo unaweza naye pia akaanza kuhusishwa kwenye
Hata Diamond pia ameshirikishwa.
nani?
Tiffah ameshirikishwa.
Kwa maana ijapokuwa ngoma haijatoka.
Ile ngoma inaweza ikaenda kuchukua Grammy.
Ya, kwa maana chochote kinawezekana. Kwa hiyo mtoto pia kama unaona ana kipaji kweli kumuendeleza akiwa bado mdogo ni vizuri, kwa sababu tunaangalia kina Michael Jackson anasema kwamba wameweza kuimba akiwa na miaka 5.
Kiendeleza.
Kwa hiyo Tiffah sasa hivi anaenda mwaka wa 6. Kwa hiyo sio kesi, watu kaanza kumtumia kwenye michongo mikubwa, akawa mikubwa kabisa ya kipesa. Akaanza kuingiza pesa zake mwenyewe akiwa mdogo. Unaona ni vizuri.
Huyu anasema kwamba bro, jiandae kuweka ulinzi wa kutosha.
Maana vijana tunawajua.
Au hapa anasema kwamba Diamond ye, huyu ndo kiboko yako. Kwa sababu kwamba Diamond ye, umejizaa kabisa. Mashallah, kwa sababu kwamba huyu Tiffah anatupa raha. Umeingia sasa kwamba walai una mtoto, kwamba walai una toto lina akili sio poa.
Jamani, kwa hiyo tu kumbe hivyo tu ni maakili kumbe hizo zote. Sisi na mimi sinajuaga akili za darasani. Kumbe tu hata hivyo unakuwa mtoto na akili.
Eti unajuaga akili za darasani za wazazi wetu.
Kama mtoto wangu ana akili yani amekuwa wa kwanza tena. Sisi tunajuaga hizo, kumbe siku hizi hata ujanja ujanja ni akili. Wakati sisi ujanja mwingi ukizidi unakuwa lijinga lijinga.
Dunia badilika.
Sisi tunaishi kwenye zama za zamani kweli. Utaambiwa wewe wa zamani baba, kaa pembeni.
Sasa kwamba huyo mtoto ni balaa. Love you T. Huyu mwingine anasema kwamba Tiffah kama Tiffah. Ni mwera sana yule jamaa aliyesema kwamba Diamond sasa kwa huyo mtoto inabidi uweke ulinzi wa kutosha.
Akae makini sana. Lakini kumpata tu kwanza ni kazi huyo mtoto, msimchukulie kirahisi rahisi hivyo. Labda aende akasome boarding kule, alafu iwe mixture ndo tunaweza kashangaa kuja na kabendi kamimba nyumbani, Diamond atachanganyikiwa. Lakini akienda akipigwa shule international alafu unakuta hata ni za girls tu peke yake nini vitu kama vile, anakaa kule kule. Sidhani kama kumpata itakuwa ni kirahisi. Kwanza unapewa ulinzi pale pale shuleni kwamba huyu anaomba alindwe. Yaani huyu hapa kae naye makini kila muda mwe mnamkagua, yani mshtukize, yani kumkagua kwa kushtukiza. Unapewa tu fungu mwalimu mmoja tu, yani kwambia hapa hela, mlinde huyo mtoto huyu, au mwalimu wa kike.
Mtu yoyote ambaye atamsogelea piga shaba.
Akiharibikiwa mwanangu najua ni wewe. Mama sitaki maelezo. Akiharibikiwa mwanangu nimekulipa pesa umlinde. Kwa hiyo akiharibikiwa mwanangu natajua ni wewe.
Akiharibikiwa sasa anafanyaje?
Akiharibikiwa si yeye ndo anajua sasa kwa nini, kama labda ni kabebishwa hata mimba, yeye ndo anajua mchongo wote, sababu alipewa jukumu la kuweza kumlinda mtoto.
Huyu hapa anasema kwamba I must say this, mama and papa T are raising a full actress. Just trust the process.
Kwamba wamepata wanaandaa mtoto kuwa mwigizaji. Kabisa.
Umeingia sawa kwamba yeah, kwa sababu kwamba boss mtoto, kwa sababu kwamba you made my night T. Mwingia sawa kwamba Tiffah bwana, nilikuwa nachungulia tu ndo nilale. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.